Leo nimefika hapa naona mashaka yenyewe anatoka, naona bwa mdogo tu.
Yule ana ndwele tena iliyokuwa si ndogo.
Kwa sababu yule ubaya mimi ni kakaangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shakufa.
Subiri, hajafa, mbona piga ina lillahi?
Ningejikaza kidogo basi ingekuwa mimi nakuzaa wewe.
Jaja kwa ubaya mie.
Sija kukimbia jamaa yangu.
Ah, hujanikimbia kichachuli kunitoka pale mbio kukuja zako huku mbio. Upate ng'ombe wanne kichachuli, ng'ombe wanne.
Ni bora kuwa na mjinga anayefanya vitu vyenye akili kuliko kuwa na mtu mwenye akili anayefanya vitu vya kijinga.
Haya, mimi nashukuru nimekuja kwenu, nimepaona. Asante sana, mmenikaribisha vizuri. Hapa pale unaishi na nani? Mbona nimekuona peke yako?
Pale naishi mimi, kakaangu, mjombangu na dadangu. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani muda wote, ukihitaji kuja wewe njoo, unakaribishwa.
Haya, asante, usijali. Na wewe karibu nyumbani. Niko na dadangu na shemeji yangu.
Haya. Sawa basi, mimi sitofika kwenu kwa leo.
Sawa, mwenyewe nawahi kumchotea dada maji, maana nimeondoka huko hana maji hata kidogo. Ila hata hivyo shoga yangu, usindikize tu mpaka pale.
We. Na kazi hivyo sio kama hujaziona.
Pale tu. Sawa, lakini pale tu mwenyewe nenda kuchota maji. Twende bwana pale. Mimi na wewe uache ukaidi muda mwingine. Sio pale pale tunaishia jamani.
Kwenye maisha lazima kuwa nao UUNGWANA. Ishi na watu vizuri, usigombane, huo ndio UUNGWANA.
Babu! Babu! Ah, vipi babu? Mama.
Vipi gari wapi?
Ah, gari ipo gereji kwa sababu ilipata ajali kidogo, kwa hivyo ipo kule inapigwa rangi kidogo.
Mpata jana na wewe?
Ah, hapana, kuna mtu nilimwazima akaja akaichuna huko pembeni.
Sasa babu ungu huo.
Ngoja kwanza. Vipi, naona umefuatana na kichaa unampeleka mental ya?
Ah, sikicha rafiki yangu huyo.
Ah, mimi si kichaa, mimi ni mpumbavu.
Aitwa mpumbavu jina lake.
Ah, na pamoja kwa moja anaonekana kwamba huyu ni kichaa kwa sababu jua kali, kavaa vilemba, makoti.
Ah, hizo ndio staili zake popote kuwe na mvua kuwe na jua. Hizo ndio staili zake.
Haya, niambie.
Ah, sasa babu huyu ana matatizo.
Yaani wewe na huyu mmenifuata mimi.
Huu ni mguu wako, tumetoka nyumbani.
Usingue. Usichukue mguu wangu ukiugawa. Tunamfuata yeye huyo.
Nyamaza weye.
Wewe na huyo mmenifuata nini?
Ehe. Ana shida huyu.
Hivi Kichachuli, una akili kweli?
Babu shanza. Hebu kwanza ike hiyo Honda pembeni tuzungumze, ana matatizo huyu.
Sio kwamba sasa wewe mwenyewe alivyo matatizo, alafu niambie kwamba ana matatizo, uniletee mimi kweli? Siku hizo ushakuwa unanivunjia heshima Kichachuli.
Babu achana mashaka.
Na bahati nzuri mmenikuta hapa njia, lakini mngenikuta nyumbani msingeingia ndani. Sogeni hapa.
Babu una mashaka. Ehe. Huyu ni rafiki yangu. Nilikuwa tuishi naye pale nyumbani, mimi na Hamkorwa naye. Alikimbia kanrudi juzi, na alivyokuja akanituelezea kwamba ana kakake aumwa. Kanampeleka kwa mganga, huyo mganga kamwambia anataka ng'ombe wanne.
Nakusikiliza.
Ndio hapa kanifuata ananiambia vipi? Yeye ng'ombe wanne hana.
Kwa hiyo ng'ombe wanne hana ulivyochukulia na ulivyolipokea kwamba mimi ng'ombe wanne ninao, ama mimi nahusiana na familia yake, si ndio?
Si hivyo. Yeye alivyonielezea kwamba yeye hana kitu, hana ng'ombe, hana mbuzi wala hana kuku. Lakini kanchekecha akili kansema lile banda ambalo lilikuwa akiishi na huyo kaka yake ataka aliuze, atafuta mstiri aliuze. Tena ndo mimi nikamwambia vipi, twende nikupeleke kwa babu yangu, babu Morris. Ndo hapa tuntoka tunkufuata wewe hapa.
Mjomba, umekaa umeplani na huyu mpumbavu mwenzako mje kuniibia, si ndio? Huyu kweli ana nyumba kuniuzia mimi?
Si yake, ya kaka yake huyo anayeumwa.
Hebu jamaa yangu nieleze vizuri.
Bora anataka nipamia.
Jamaa yangu na kakangu waumwa. Na ninamfuata Kichachuli, ninamwambia shida yangu ilionikuta. Akanambia mie na babu yangu aitwa Morris. Akanambia mimi na babu yangu aitwa Morris. Sasa nitakupeleka utamuelezea shida yako, alafu tutajua tatizo nini, lakini mie lengo na madhumuni baada ya kufika huko kwa mtaalamu tukadaiwa hivyo vitu. Mie nyumba yangu mie kama mie sinayo, lakini ya huyo tunataka kwenda kumtibu anayo nyumba. Sasa mimi ndo nikamwambia nipeleka kama vipi tukamwekee bondi au tumuuzie, ili mradi tupate tulifanikishe hili jambo letu kwanza.
Kwamba na hiyo nyumba ya kaka yake ataka iuze.
Hiyo nyumba ipo sehemu gani?
Ehe, nitaka niuze nyumba yapo Mwembe Nchomeke hapo.
Nyumba Mchomeke.
Ehe, Mwembe Nchomeke pale ndio ilipo.
Ina hati zote, yani hati ya nyumba.
Hiyo ina hati kila kitu, ina dokumenti, dictionary, kila kitu. Yaani nyumba itimia.
Kwa vile hiyo nyumba mimi sijaiona, ni nyumba ambayo ni kubwa. Umeme, maji,
Umeme haina na maji mtaani yapo. Mtaani maji yapo. Lakini umeme haina.
ina vyumba vingapi na master ngapi?
Ina vyumba vitatu, haina master. Maana nyumba tu ya kukaa watu basi. Lakini si nyumba hizo mlizozizoea nyinyi, nyumba za mjini.
Sasa ni nyumba aina gani?
Hiyo ni nyumba zetu za visiwani. Nikikwambia hivyo nadhani kushanifahamu, nyumba zetu za miti. Kwa kule Pemba tunaita nyumba za ugongo, za mgongo.
Za mgongo au za udongo?
Kwa hiyo
Kuna udongo na mgongo.
hapo wewe huendi kuniuzia nyumba, bali unaenda kuniuzia kiwanja. Kwa sababu nyumba hiyo mimi nitaifanya nini? Nitaweka nini kwenye nyumba hiyo?
Mimi nitakuuzia nyumba.
Eche babu, Hiyo nyumba mimi nitaenda kuweka, nasema nyumba ya udongo, sijui ndo nyumba ya mgongo.
Mimi mwanzo aliponiambia nilifikiria tofali.
Sasa nyumba hata kusema kwamba
Kumbe ya udongo.
Nyumba ya udongo.
uchukue kuku na wafuga humo kwenye nyumba unawadhalilisha. Kwa hivyo hapo tununue tu kiwanja. Baadaye.
Wewe mgeni maeneo
Mgeni.
ah, ndo maana. Sasa unajua nini? Ngoja nikwambie. Unajua wewe mzuri sana. Yaani mzuri sana. Ni mpaka natokea kukuelewa yani. Mimi nielewa. Yaani kwa kweli sasa nimekupenda. Yaani nimekuelewa vibaya.
Wewe umenielewa mimi?
Ndio.
Kwa hapa kijijini hakuna mwingine yeyote wa kumuelewa mpaka mimi.
Kiufupi hiyo nyumba mimi nimenishinda
Babu nisaidie.
na sina njia nyingine ya kuwasaidia.
Babu nisaidie.
Na kuomba jamaa yangu kwa hili nisaidia. Kwa hili tu nisaidia ununue japo hicho kiwanja.
Nunue japo.
Kama utachimba kisima, kama utajenga chuo mwenyewe, lakini mimi ninachotaka unisaidie kwa hili tu.
Ah, hicho kiwanja utanuzia bei gani?
Kiwanja nitakuuzia na nyumba ya milioni 40.
Wewe! Ndio ni 40. Babu, babu usiondoke, babu usiondoke. Babu usiondoke. Enda wapi? Na ushafanya kifuta babu.
Sio kifuta, naona kwamba hamupo serious na hiyo biashara, mnakuja kunifanyia utoto. Milioni 40 kiwanja, alafu kuna nyumba ya udongo ambao hata kufuga kuku wangu unawazalilisha. Siwezi.
Naongea bei ambayo nini? Milioni 40 vipi?
Nisikiliza kichachuli, biashara maelewano. Haya, kwenye 40 mimi nitakupunguzia, nipe angalau milioni 25.
Ushapunguziwa babu.
Mimi kama unaweza nakupa milioni 8.
Milioni 8 jamaa yangu, si kweli hapo kushanionea sana kwa milioni 8. Kwa sababu tukikiangalia kile kiwanja kwanza ni kikubwa na kina nyumba ya udongo. Wewe piga hesabu ya ile miti tu, kuja piga hesabu ya udongo hapo, kuja piga hesabu ya makuti. Halafu nikiangalia mgonjwa wangu mie tangu anze kupata haya maradhi tushakopa kopa sana, ana watoto yule, ana mke, tushakopa kopa sana. Sasa ndio maana nikakwambia unipe japo milioni 25, kwa sababu hii milioni 5 kwa Mungu hakuna kubwa. Aweza kata roho leo yule tukafanyia maziko, tukanunua ubao, tukanunua sanda, karafuu maiti, tukawalipa wachimbaji makaburi. Uongo na watu watakolala matangani pale wakiiua, lakini ana ile ndio tushapata hizo pesa tulizokusudia, tukaenda tukinunua ng'ombe, fundi akitaka chake naye, kwa sababu fundi hatumwachi mtupu hata siku moja. Kama ndo achukue ng'ombe tu, ng'ombe hawalie yate. Fundi hatumwachi mtupu. Sasa ndio maana nikakwambia unipe hizo, kwa sababu mimi na pointi zangu nishazipiga tayari.
Kwanza mimi hapo sihitaji nyumba. Ninachohitaji mimi ni kiwanja. Umesema nyumba ya udongo, siwezi hata kufuga kuku wangu kwa sababu umeme hamna. Kuku wangu ni sasa kwamba nawazalilisha. Kwa hiyo cha kukusaidia, bei yangu ya mwisho nitakupa milioni 10. Unaweza sawa, huwezi basi hiyo biashara mimi na wewe itakuwa tumeshindwana. Siongezi hata shilingi 100. Hiyo nakusaidia tu kwa sababu najua kinachowaponza nyinyi maskini mlio wengi, mnashindwa kujiwekeza, mnashindwa kuweka hata akiba. Mjue kwamba binadamu anapoishi kuna uhai, kuna ugonjwa, kuna na umauti. Kwa hivyo mtu anapoishi ndani ya nyumba anatakiwa abaki hata na akiba. Lakini maskini nyinyi, Mungu kakujalieni, hamna mawazo. Nyinyi mna mawazo kununua madagaa na chakula basi, hamkuwa kabisa akili zenu kuziweka kwenye biashara. Hii ndio shida ya umaskini, na maskini mlio wengi ndio mnavyoishi. Naweza milioni 10 nitakusaidia, uwezi basi.
Hebu nisikilize.
Ndio maana nimesimama na kusikiliza wewe maneno yako ya kipumbavu ambayo hayana mbele wala nyuma. Ongea bwana, nakusikiliza, nachelewa.
Nisikilize dada. Yaani unajua kwenye huu mtaa watu wengi sana wanajua mimi ni nani. Umenifahamu? Yaani hichi kijiji chote kinanifahamu mimi ni nani. Umenifahamu? Kwa hiyo tufanye tu ile jambo. Mimi ndo nimekwambia hivyo.
Nisikilize. Uwe wewe rais, waziri, mbunge, hainihusu. Sijakuelewa. Isitoshe, kuzungumza hujui. Unjingatangata tu, unjitafuna tafuna tu. Ati nimekuelewa. Nisikilize, achana na mimi. Tena Iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha njiani popote utakaponiona, umenifahamu?
Hapana. Subiri.
Haya, sikiliza. Tusizongane sana, wewe kushajipapatua unapojiweza na mimi acha nijipapatua kidogo. Nipa 10,070,000.
Nitakupa milioni 10 na 70,000. Kwa hiyo nyinyi fanyeni, baadaye nifuateni nyumbani usiku mmoja kuchukua hiyo pesa.
Basi haya, kwa hilo hapana tatizo. Sasa tutafanya, atanileta huyu mwanamume kwa kusipajui atanileta.
Kwa paju vipi tushafika si hapa?
Ila nahitaji hati zote za nyumba uniletee.
Ah, nyumba ina hati zake zote.
Babu, mimi nakwenda.
Eh? Haya haya haya.
Mpaka risiti ya miti tulonunulia tukata.
Kwa hiyo baadaye
Salimie bibi. Tatizo ule
Atatoa pesa yule kijachulu.
tatu lakini na matatizo.
Haya, sasa tukubaliane. Kwenye 70 yako 5,000 zangu 75.
Bora 70 na ziramba zote.
Waziramba wewe?
Nitampigia simu sasa hivi.
Ah, usimpigie.
70 zangu mie milioni 10 si kidogo.
Basi sikiliza, kwenye 70 we chukua 30, mmenipa 40.
Sikupita shilingi.
Kichachulu hiyo biashara gani utakafanya?
Hawa milioni 10 mgonjwa.
Zile pesa zangu ndio lengo tangu ametumwa adaiwa vibaya.
Mgonjwa hawezani. Hawezani nini?
Yule hana nguo hata bahati baada zile zile mwilini hana nyingine yule.
Japo wewe najua.
Mimi nataka nikazingie nguo japo mitumba shilingi 5,000.
Hapa nakupeleka kunaona hapa alivyo nini? 70,000 zangu mie. Twenzetu.
Haya, haya. Basi hatukosani mimi na kichachulu.
Nisikilize. Kwa mimi kukueleza labda kama nimekuelewa ndo naona kama nimefanya makosa ama vipi, sielewi.
Tena makubwa sana. Hayo makosa ulifanya makubwa sana. Tafuta type yako, Messi zamani.
Da. Ila mimi mwenyewe boy, yani maneno yetu sikuweza kumwambia hata kweli. Ila fresh. Sawa.
Hii si nazi ya kafara hii.
Jamaa yangu mimi Muislamu.
Peleka huko leo siku ya Juma, usitake kuharibu siku.
0774 12 31.
We! Akutaka roho.
Hii wapi hiyo kanzu? Mke wangu ninafukuzwa ng'ombe.
Huyu kashanizoea, atakanipanda kichwani sasa.
Oya wewe, usiniletee hizo pigo, umenifahamu?
Na leo kanilishe tena muhogo. Ah, utanitoa vichogo mwana mwenzio.
Na tukijaliwa kama sikuja kukuta wewe, basi itampa shemeji.
Wasemaje?
Sawa, hamna shida. Ila sasa tusije tukaenda kinyume na makubaliano.
Sawa sawa.
Tulivyokubaliana ndani ya wiki moja unipatie mzigo wangu, iwe hivyo.
Sawa sawa.
Nimeamua kukuamini na wewe niamini. Jiaminishe. Hamna tatizo.
Sawa sawa kabisa, sawa. Je, huo mzigo wangu naweza kuupata sasa hivi au?
Tukitoka hapa tunaenda kukabidhi mzigo wako. Hilo hamna tatizo.
Nikabidhi. Haya, sawa. Sasa kulikuwa kuna kitu kimoja kidogo, samahani, kulikuwa kuna kitu nataka nikuulize. Yule mtoto alioniambia mjomba wako, yule mnakaa naye nyumba moja kweli sasa au anakaa sehemu nyingine?
Yule kijana ulikutana naye jana yule?
Pale wakati tunazungumza akapita pale.
Yule mjomba wangu na nakaa naye nyumba moja.
Unakaa naye nyumba moja
Naam.
tangu zamani?
Nyumba moja.
Naona yule mtoto kwa siku nilokuja ile ya mwanzo nilikutana naye njiani nikamuuliza kama mzee Mashaka unamjua, basi hilo jawabu alonipa au hayo matusi alonitolea, hey, kama angelikuwa na hasira nadhani ungempeleka hospitali, ungemkuta hafai mwili. Na wazee wa zamani, mtoto anaporudi nyumbani akaulizwa umefanya, kuna babu kanipiga, basi Mzazi anaambia wewe umefanya kosa. Umefanya kosa. Haiwezekani akupige bure bure. Mbona unapita njia chungu nzima hujapigwa hata siku moja, lakini leo umepigwa, liko jambo umemfanya huyo mtu. Lakini mtoto akija na kesi kama hiyo, utamuuza kwani anakulisha, anakuvisha, kwani hana wake? Twende. Natafuta mpaka ninapokaa. Lakini niliamua kumsamehe. Lakini yule mtoto heshima hana hata kidogo. Yeye ukimwona visu mikononi na sijui kama ndo anakula huo unga huo unaoitwa au bangi anavuta, lakini ile hatari bwana. Hebu jaribu kusema na mjomba wako asirande na visu mitaani, na kidogo mdomo wake awe na lugha nzuri, ajue anazungumza na nani. So hawa vijana wenzio tu anazungumza nao kutoka kwenye vikao vyao. Hapana, mimi sikupenda hata kidogo. Lakini isipokuwa mimi na wewe ndo tunafanya tunaanza biashara zetu, basi tushakuwa sisi ndugu wamoja. Penye tatizo tukosoane, tusiachiane, tusifukuzie mabiashara tu mashida shida, lakini huku kwengine kubovu, hasa upande wako wewe.
Maana ngoja nikugeukie kabisa.
Sawa sawa.
Kesi zake we si wa kwanza, si wa pili wala si wa tatu.
Aka kumbe kuna na wengine wameshakuja kuleta
Mimi mjomba wake. Mimi mjomba wake.
mjomba wake.
Basi nishachoka na kesi zake.
Mimi nishasema hapa naondoka, hamuna hata mtu mmoja kunizuia. Kila siku maneno tu kwenye nyumba hii.
Dada, sasa unaondoka unaenda wapi?
Hebu kwani sina kwetu mie? Hebu niache.
Dada, hebu nisikilize. Sasa unaondoka unaenda wapi?
Hebu.
Hemlete kwanza mzigo. Fanya ungwana basi, angalau kumsubiri mjomba arudi muage. Maana yeye ndiye aliyekuleta hapa na akakupa makazi hadi mimi na wewe sasa hivi ni familia moja.
Yaani muda mwingine nafikia pahala mpaka nasema kama kuna sehemu ya kuuza basi nimpeleke. Angalau basi yani zile kesi basi zipungue kuja kwangu. Lakini ndio sina cha kufanya kwa sababu yule ndo nimeachiwa mimi na mimi ndio, yani mimi ndio yeye, yeye ndio mimi. Nitampa nani ule mzigo? Na nataka kuambia kitu kimoja. Matukio anayofanya yule, mimi nahisi pengine inawezekana pia hata si akili zake.
So ukisema si akili zake ina maana gani? Na yule mzima katimia mpaka viungo yule.
Naam, naam, naam. Ni mzima ukimuona vizuri na sharobaro la kwenda mbele, lakini sasa kuna tukio hapo katikati lilitokea, na tukio hili ndio huenda likamfanya akili zake ziwe vile.
Kioo gani?
Kuna tukio lilitokea kipindi akiwa mdogo kabisa, kama umri almost miaka 5 hivi.
Unataka kuniambia tangu udogoni?
Hapo udogo. Ile tukio ilikuwa hivi, dadangu ambaye ni mama yake yeye mzazi,
Ndio.
katika masuala yao ya biashara biashara, kwenda huku kwenda huku kwenda huku, akapata mwanaume. Yule mama yake ambaye ni dada yangu mimi,
Vipi, hebu rejea tena. Mamake mzazi, mamake. Dada yako wewe.
katika masuala yao ya unajua tena vijana anaenda huku na huku na huku, basi akapata mwenzake, akaenda akapata shombe shombe la Kiarabu.
Vijana.
Katika michezo michezo yao akamtia mimba.
Huyo dada yako.
Baada ya kumtia mimba yule, sasa unajua yule shombe shombe lile la Kiarabu lile, yule alikuwa nia yake hasa apate mali. Ushanifahamu?
Huyo dada yako
Yule dada yangu mimi ndio mwenye mali.
ndo mwenye mali.
Sasa yule lengo lake yeye apate mali.
Pate mali.
Sasa baada ya kuwa ndo tayari hapo katika mahusiano ya kimapenzi, ndio ikatokea kwamba katika ugomvi sijui na nini, yani mambo yale, ile ikatokea katika ugomvi wako ndani, katika wenyewe kukurupushana kurupushana, yule ikabidi amuue yule.
Unataka kuniambia dada yako hayuko duniani?
Hayupo.
Inna lillahi.
Baada ya kumuua sasa yule, kwa vile miaka 5 ni kwamba akili zinaingia na kutoka.
Na kutoka.
Sasa hususan mtoto akiwa mdogo, tukio anakuwa halisahau, nenda rudi, kwa sababu akili zake bado empty, kwa unachokitia kinakaa. Sasa ile tukio akawa amelishuhudia mamake kufa. Kwa Kwa ina maana ikamu affect lile swala mpaka leo. Ina maana muda mwingine anaweza kawa yuko vizuri tu, lakini muda mwingine akicharuka, mimi mwenyewe kumsogelea simsogelee.
Nakumbuka na kuna mwingine naye wa kike niliwahi kumuuliza kuhusu yeye. Akanambia huyo unamuuliza mimi ni mjomba wangu. Sasa naona hawa wajomba wapo wawili hawa, hebu nipe tofauti yao vile.
Okay, sawa. Sasa huyo wa kike huyo na yule uliyomuona jana ni mtu na ndugu yake. Na maana yule wa kike mdogo, yule pale ni mkubwa. Na ile iko hivi. Yule mwanaume yule baada ya kutembea na dadangu mimi kumzaa yule wa kiume, yule ambaye umekutana naye jana yule.
Yule nilokutana naye huyo mbabe huyo.
Ewa, huyo mbabe huyo.
Mbabe.
Babe la kijiji. Ndio ikabidi sasa amuoe.
Pumbavu, subiri jamaa.
Kuna nini?
Kuna nini vipi? Sawa, mshapata hicho kipesa sasa hivi nataka nikimbia vipi?
Asikukwambia vipi na kati tushapata pesa tuondoke tena, kuna nini?
Tuondoke kwanza nipa changu.
Mimi siku hivi nitakupa.
Mimi nakujua. Tumaliziane hapa hapa kabla hatujaondoka.
Huyu akishaona pesa huyu akili hetulii tena.
Jamaa yangu, sasa tulivyokubaliana kwamba tukishauza nyumba wanipa changu. Hapa maswala haya uenda wapi? Na kushapea pesa yako ya nyumba nzima milioni sijui milioni.
Haya, ngoja nikupe hii pesa lipungue ile kelele.
Haya pi. Akauka nebi eh.
Huyu akishaona pesa huyu akili hechanganyi tena. Haya, hiyo pata wewe.
Hapo jamaa yangu, mbona unadharau jamaa yangu?
Kwani tulikubaliana vipi?
Shika pesa. Wewe kwenye milioni.
Pesa zote hizo unapeleka wapi? Haya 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 haya. Haya, hizo pata wewe.
Mpumbavu usinifanyie hivyo jamaa yangu.
Huyu akishaona pesa huyu akili yambadilika. Na hizi pesa hujua ataenda nunua nini? Maana viatu huvai, uenda nunua nini?
Basi sikiliza jamaa yangu. Kwa milioni ulizopewa mie kwa 15,000 sizitaki. Kwa sababu mie ingekuwa si mie yule babu nyumba ile asengelita. Nyumba yenyewe bovu. Mimi ndio niloshawishi.
Jumba mbovu unayo. Wewe unayo mbovu unayo. Mtu anunua debovu kwa pesa.
Mpumbavu mpe 50.
Ah, nikupe 50. Wewe waitaja tu hiyo pesa hujui hata.
Nipe 50 mpumbavu. Nipe 50 tumaliziane jamaa yangu.
Mbona wewe ngangania hii pesa waendilewa lakini wewe wandi kunywa bangi kichachuli?
Sasa kama nendelewa hilo jambo langu.
Haya haya basi haya pata wewe mimi nikose. Tandika. Chulale. Warume. Waja. Haya pata wewe mimi nikose haya hiyo.
Ngapi? Ongeza choki moja. Ongeza choki moja jamaa yangu.
Basi hizi zote chukua wewe haya Pata wewe mimi nikose Nikupe zote.
Usifanye kiburi.
Mimi sina ugonjwa huo. Ni mpumbavu lakini si mpumbavu wa pesa.
Ongeza choki moja jamaa yangu. Eka hesabu sawa.
Sikaongezea tena hata kimoja.
Eka midole ikae sawa.
Kwa kukusaidia nitakupa hichi kiatu kimoja ngana upate hambuze hambuze.
Eka midole ikae sawa, midole.
Hicho vaa Hujavaa hapo kiatu niache kichachuli.
Fanya.
Nimefahamu hiyo story kwa unavyonipa, lakini nakushauri ni kitu kimoja. Yule mngempeleka hospitali ya akili, iko sehemu pale inaitwa Kidonge Chekundu, wanaweza wakampima vipimo vyao, alafu baadaye yule kuna dawa fulani huwa wanapewa wale. Hizi dawa inapokuwa ule mori unampanda ule, anaweza kuwa akashusha, lakini kuliko kukaa naye ndani ya nyumba kama hivyo ni hatari, hatari.
Yule bwana akapelekwa hospitali za akili mpaka za vichaa. Lakini akili zake ile pale muda mwingine zinakuja zinaondoka. Sasa ukimpeleka hospitali ya akili, akili ikiondoka, ukiondoka imerudi, ndo yale yale. Tushampeleka mpaka sijui sio mentari tu, mpaka mentoristi tushampeleka huko. Lakini bado
Haya, inshallah Mungu atatusaidia kwa hilo.
hilo ndo la kuomba.
Hapo va kuomba dua, tafuteni mahali mwawe anamsomea somea. Najua huko hamjafika.
Inshallah tutajitahidi kwa hilo, angalau tuangalie kwamba na huko pia itakuwaje, lakini kusema ule ukweli basi sawa, inshallah hamna tatizo, tuko pamoja.
Tafuteni mahali kidogo. Inshallah. Inshallah. Hangaikeni na pande ya pili inshallah. Tukijaliwa eh? Haya, bwana wewe. Haya, tukijaliwa.
Inshallah hamna tatizo.
Haya, haya, ndio tuna si ndio unanipeleka kwenda kuchukua mzigo.
Twe kabisa.
Ushasahau.
Ah bwana, kisha nichanganya kijana.
Kwa kusahau wewe.
Twende.
Haya bwana.
Kuna demu nimemkubali.
Yaani kuna demu ile wewe ndio mmemkubali wewe.
Mimi nataka uje nyumbani. Nataka nini? Uje nyumbani. Tena hizo habari zako mimi sitaki kuzisikia.
Ni
Mpumbavu kaka wangu.
Mjinga.
Kashapona. Kashapona kaka yangu.
Hujanifahamu?
Ah.
Sijakusudia kibiriti hicho ambacho umemaanisha wewe.
Ndio.
Unajua si wanawake tukoje? Mwanamke pindi anapokosea ni rahisi sana kuomba msamaha.
Hii si nazi ya kafara hii.
Jamaa yangu mimi Muislamu.
Peleka huko leo siku ya Juma, usitake kuharibu siku.
0774 12 31.
We! Akutaka roho.
Hii wapi hiyo kanzu?
Mke wangu ninafukuzwa ng'ombe.
Ng'ombe?
Huyu kashanizoea, atakanipanda kichwani sasa.
Oya wewe, usiniletee hizo pigo, unifahamu?
Na leo kanilisha tena muhogo. Ah, utanitoa vichogo mwana mwenzio.
Na tukijaliwa kama sikuja kukuta wewe, basi itampa shemegi.
Wasemaje?
Kwenye maisha lazima kuwa